Katika Zulia Jekundu ama red carpet wiki hii, New York Fashion Week hatimaye yafanyika kwa mara ya kwanza baada ya kuingia kwa janga la korona duniani. Tasnia ya filamu nchini Sudan yainuka baada ya mapinduzi. Na tutaelekea nchini Chad kuona namna msanii anavyotumia maganda ya risasi kutengeneza sanaa.
Mwanazulia jekundu au red carpet, mambo vipi tunapokutana kwenye episodi ya kwanza kabisa mwezi Septemba, kama kawaida kwa stori za kuaminika kuhusu filamu, spoti, mziki na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau. Moja kwa moja tuanzie hapa Marekani kwenye mji wa New York ambapo baada ya kutofanyika kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu, wiki ya fasheni ya New York hatimaye imerejea, wakati huu ikiwa kwenye eneo pana lenye watu wachache walioalikwa, huku orodha nayo ikionyesha maonyesho mengi ya kuvutia. Mwenzangu Mkamiti Kibayasi anatuarifu zaidi.
Dominic Kafka, naibu makamu rais wa kampuni ya IMG Fashion Events, anasema wakati akiwa kwenye makao makuu ya New York Fashion Week inayofanyika kwenye Spring Studios kwamba mwaka huu wamebadili mfumo wa watu kuketi ili kutoa nafasi ya kutosha. Hata hivyo, sio lazima mtu avae barakoa, ingawa anasema kwamba ni muhimu kwa kila anayehudhuria maonyesho hayo. Hata hivyo, ni lazima aonyeshe uthibitisho kwamba amepokea chanjo ya COVID-19.
First of all, everyone who enters the building at Spring Studios.
Kwanza kabisa, kila anayeingia kwenye ukumbi wa Spring Studio hapa kwenye maonyesho haya lazima awe amepokea chanjo. Hilo lazima liwepo kwa kuwa tunataka mazingira salama, sio tu kwa wageni, bali pia kwa wanahabari, wateja, watu kutoka mataifa mengine, pamoja na wafanyakazi walio kazini usiku na mchana kwa siku 6 mfululizo.
Mwanafasheni Christian Siriano alikuwa wa kwanza kufungua maonyesho ya moja kwa moja kwa mara ya kwanza baada ya kutokea kwa janga la korona. Maonyesho ya Jumanne yalianza kwa virembesho vya taa za kupendeza.
Is a little bit inspired by
Maonyesho ya mwaka huu yamechochewa na vitu tofauti, hasa ikizingatiwa kwamba kwa muda mrefu tulibaki kwenye hali ya taharuki na upweke kutokana na janga. Ulikuwa ni kama wakati wa kurudi nyuma katika historia na kukumbuka vitu vya kale kama picha za nyanya yangu. Yeye alikuwa mwanamke mkongwe wa Kiitaliano aliyeelewa vyema masuala ya fasheni. Alikuwa akivaa nguo za kupendeza sana. Nakumbuka nikimwona katika miaka ya 60 na 70 akiwa likizo huko Positano. Nilihisi kwamba ilikuwa ni muhimu kuleta kumbukumbu zake kwenye maonyesho haya. Sasa hivi ana umri wa miaka 101.
Kuanzia ukumbi uliorembeshwa kweli kweli wa Gotham ukiwa na paa la glasi likiwa na urefu wa futi 70, Siriano anaonekana kwamba alizingatia sana kuepuka hali ya misongamano wakati akimaliza show ya ufunguzi kwa kumleta mrembo mnene Precious Lee.
fashion's in a really hard place because one, like business,
Tasnia ya fasheni sasa hivi iko kwenye hali mbaya sana, sawa na biashara nyingine tu. Mambo yako mbali sana na yalivyokuwa kabla ya janga kuingia, wakati ambapo watu walikuwa wakinunua bidhaa kwa wingi. Huo ndio ukweli wa mambo. Sasa hivi watu wanatafuta kununua kitu ambacho kinawapa moyo na matumaini. Hilo ndio nasikia wakisema.
I want to wear this some point.
Wiki ya fasheni ya New York itamalizika Jumapili, Septemba 12 kwa onyesho kutoka kwa mwanamitindo wa hapa Marekani Tom Ford. Baadhi ya wanafasheni wengine walioshiriki ni pamoja na Nim Khan, Prabal Gurung, Moschino, Thom Browne, Tory Burch na Oscar de la Renta.
Watengeneza filamu wa Ufaransa wameanzisha mradi unaolenga kufufua tasnia ya filamu nchini Sudan baada ya miaka mingi ya ukandamizaji chini ya kiongozi wa muda mrefu Omar al-Bashir. Hebu tufuatilie suala hilo lililoangaziwa kwa kina na shirika la habari la AP.
Kundi hilo la watengeneza filamu wa Ufaransa linakusudia kushirikiana na watengenezaji filamu wa Sudan ili kufufua tena tasnia hiyo kwa ushirikiano na Wizara ya Utamaduni wa taifa hilo baada ya miaka mingi ya kutelekezwa. Adel Kela ni mwanahabari anayesimulia zaidi kuhusu mradi huo.
الصناعة بتاعت السينما قايمة على العرض السينما المبادرة الفرنسية في الأساس بتقوم على موضوع أو على المبدأ أو القطاع بتاع العرض السينمائي من خلال تأهيل 16 دور عرض مختلفة ومشاركة الحكومة الانتقالية في السودان.
Tasnia ya filamu ina sehemu mbili, kuna utengenezaji wa movie na pia kuna kuonyesha movie zenyewe. Mradi huu kutoka Ufaransa unazingatia zaidi uonyeshaji wa filamu kwa kukarabati kumbi 16 kwa ushirikiano na serikali ya mpito ya Sudan.
الحكومة الانتقالية في السودان.
Ni vizuri kukumbuka kwamba tasnia ya filamu nchini Sudan imesitishwa kwa kipindi cha miaka 30 iliyopita.
وفي نفس الوقت ما بنلغي عن بالنا الانقطاع الطويل جدا جدا في إطار 30 سنة اللي فاتت.
Utengenezaji wa filamu nchini humo ulididimia wakati wa utawala wa Bashir aliyekuwepo madarakani kwa miaka 30 kabla ya kuondolewa katika uongozi na jeshi hapo Aprili mwaka 2019. Kumbi za filamu zililazimika kufungwa kwa sababu kiongozi huyo hakuunga mkono masuala ya burudani. Leo hii kumbi nyingi ni tupu, wakati baadhi zikibadilishwa kuwa hifadhi ya watu waliokoseshwa makazi. Director wa movie Afra Saad anaamini kwamba mradi huo kutoka kwa Ufaransa utafufua tasnia ya filamu nchini Sudan.
نحن يعني كسينمائيين ما زلنا
Sisi kama watengeneza filamu wa Sudan tunaamini kwamba mradi huu utatufaa sana. Utafungua fursa nyingi kwetu. Kutakuwa na nafasi nyingi za kutengeneza filamu wakati pia tukiinua hali yetu ya maisha pamoja na uchumi wa taifa.
Mratibu wa kituo cha filamu cha Kifaransa mjini Khartoum, Fabrice Mongier, anasema watengeneza filamu kutoka Ufaransa watazuru Sudan ili kutoa mafunzo pamoja na kufanya vikao na wadau.
De temps en temps, nous invitons.
Tunajaribu kuwasaidia watengeneza filamu wa Sudani ambao baadaye baadhi watapelekwa Ufaransa. Pia tutawakaribisha wataalamu wa filamu kutoka Ufaransa ili wafanye vikao na pia kutoa mafunzo.
Kulingana na wanahistoria wa Sudan, filamu ya kwanza ya kwenye ukumbi ilionyeshwa kwa mara ya kwanza katika miaka ya 1920. Kufikia miaka 50 kulikuwa na zaidi ya kumbi 30 za filamu kote nchini humo, lakini sasa kuna ukumbi mmoja tu unaofanya kazi mjini Khartoum.
Wakati jua la mchana likiwa limepamba moto kweli kweli kwenye mji mkuu wa Chad wa N'Djamena, Apollinaire Guidimbaye ameketi sakafuni akiwa amezungukwa na maboksi yaliyojaa risasi zilizotumika. Yeye ni msanii anayeheshimika sana nchini humo ambaye anatumia sanaa yake kwa risasi na wala sio kwa mapigano. Hebu tujifahamishe zaidi.
Guidi Mbaye anasema kwamba anatumia maganda ya risasi pamoja na vifaa vingine vilivyotumiwa kwenye vita kutengeneza vitu vya sanaa. Anasema kwamba anatumia vifaa vilivyowaacha wanawake wakiwa wajane kueneza amani kama njia ya kuleta uwiano. Msanii huyo mwenye umri wa miaka 38 ambaye pia anajulikana kama Dolph, mzaliwa wa N'Djamena, ni mmoja wa watu wanaoheshimika sana nchini Chad. Kwa kutumia vifaa vingi vilivyotumika kwenye sanaa yake, Guidi Mbaye amepokea tuzo nyingi za kitaifa na kimataifa. Guidi Mbaye alianza kutengeneza bidhaa zake za sanaa mwaka 2016 wakati taifa lake likishuhudia ghasia mbaya, ndipo akapata wazo la kutumia maganda ya risasi kutoka kwenye maeneo yenye mapigano. Kwa kutumia vifaa maalum, Guidi Mbaye hutengeneza vifaa vya kuweka maua pamoja na vitu vinavyofanana na wanadamu wasio na vichwa. Pia anatengeneza picha inayowakilisha mamilioni ya watu waliokufa kwenye eneo za Sahel kutokana na mapigano.
Essayons de s'asseoir sur une table et de gérer nos problèmes.
Sasa huwa tunafanya nini kwa wale wote wanaopoteza maisha yao kwenye vita, ikiwa wale wa upande wetu au upande wa adui? Watu wanaokufa huacha yatima, wajane pamoja na wanafamilia wengine ambao hubaki na uchungu mwingi na unapelekea chuki zaidi. Leo hii tunaona wanajeshi watoto au watoto wa mitaani wakiwa kama watumwa kwenye kambi. Iwapo wazazi wangekuwa hai, wasingepitia hali ya maisha kama hiyo.
Guidi Mbaye amekuwa akipata misaada kutoka serikali ya Ufaransa, huku akipewa nafasi ya kuonyesha bidhaa zake kwenye ukumbi wa maonyesho ya Kifaransa mjini N'Djamena. Mmoja wa washabiki wake wakuu ni balozi wa Ufaransa nchini Chad, Bertrand Cochery.
Je dirais à la fois l'expression
Naweza
Napendezwa sana na uwezo wake wa kubadili vitu vilivyotumika na hasa kwenye mapigano na kuvifanya kuwa vyenye thamani tena. Haya ndiyo mambo anayosimulia kupitia sanaa yake.
Kwa Gwidi Mbaye, mashabiki wake wakuu ni wale wanaoweza kutazama zaidi ya vifaa anavyotengeneza, wakati wakiweza kutazama maisha yao kupitia sanaa yake.
Il y a d'autres, quand ils arrivent, ils essayent de
Kuna wale ambao huja na kutizama kazi zangu kwa haraka, lakini pia kuna wale ambao huchukua muda kuelewa nilitumia nini wakati wa kutengeneza. Baadaye baadhi huwa wanatoa maoni yao, yawe mazuri au mabaya. Baadhi hubaki wakiniuliza maswali ya kwa nini nilitumia vifaa hivyo.
Ce travail et commence à me demander comment.
Maelfu ya wahamiaji kutoka Senegal mara nyingi wanafanya safari hatari ya baharini wakati wakielekea Ulaya. Wengi wakifika hujipata wakiwa wachuuzi wa bidhaa feki kwenye barabara za miji mikuu nchini humo. Hata hivyo, kuna kundi moja kutoka miongoni mwao ambalo limeamua kutengeneza viatu halali ambavyo wanauzia wateja bila wasiwasi wowote mjini Barcelona. Hebu tujifahamishe zaidi.
Wakijulikana kama Manteros kutokana na blanketi wanalotandika na kuweka bidhaa zao za biashara kando ya barabara, wachuuzi hawa huishi maisha ya wasiwasi kutokana na hofu ya kukamatwa na polisi. Hali hiyo ndiyo iliyopelekea Sar kuamua kufanya kitu tofauti kwa kubuni shirika la wachuuzi wa bidhaa la Barcelona ambalo sasa limezindua viatu vya spoti vya aina yake kwa matumaini ya kubadili hali wanayoipitia. Shirika hilo pia lina mradi wa Top Mantra ambayo ni kampuni ya mavazi iliyobuniwa mwaka 2017. Wanachama wengi ni kutoka mataifa ya chini ya jangwa la Sahara.
Nosotros hemos decidido
Tangu tulipobuni shirika hili na kubuni kampuni hii, lengo letu lilikuwa kuondoa wachuuzi wanaojulikana kama Manteros kutoka kwenye barabara za Barcelona, kwa kuwa watu wengi walifikiri tunauzia bidhaa zetu huko kwa kuwa tunapenda. Hatukudhani tutaishia kwenye hali hii tulipokuwa tukitoka kwenye mataifa yetu.
Njia iliyo bora zaidi ni kuwawezesha wale waliojulikana kama wauza bidhaa feki kwenye barabara za Barcelona kupata bidhaa halali za kuuza ambazo zimetengenezewa Spain na Ureno, kulingana na Sar alivyoiambia AFP.
objetivo desde el principio que hemos
Kupitia kipato chetu kidogo tuliamua kutengeneza viatu hivi hapa tukitumia bidhaa zinazohifadhi mazingira na ambazo tunafahamu zinapotoka kwenye viwanda vidogo vidogo.
Kilichosababisha kuporomoka kwa biashara ya Omi Manga kando ya barabara za Barcelona baada ya miaka 5 ni kupungua kwa watalii kutokana na janga la corona.
Vendían allí. A mí no me gusta, no me gusta.
Sio eti nilipenda kuuza bidhaa barabarani, lakini hapa kuna sheria kwamba ni lazima uishi miaka 3 kabla ya kupata stakabadhi rasmi za kuishi. Sikuwa na namna nyingine ila kuuza bidhaa barabarani.
Jina la viatu vyao ni And Dem ambalo lina maana ya kutembea pamoja kwa lugha ya Wolof.
Believe in yourself.
Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
If you want it, go and take it. Faster, higher, stronger. Run, jump, follow your dreams. Just do it.
La vida no es como un anuncio de zapatillas. Sabemos que la carrera tiene trampas. No vinimos solamente en busca de una vida digna para nosotros y para los nuestros. Vinimos a cambiar las reglas del juego, hacerlas más justas para todos. Porque no solamente se trata de hacerlo, sino de hacerlo bien.
Basi kufikia hapo ndipo tunafika mwisho wa ZJ au Red Carpet wiki hii kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, nikikutakia kila laheri popote ulipo. Kwa heri ya kuonana.